140. Mwanahabari wetu Clement Masombo na taarifa hiyo kwa kina.
Wakenya wanaotegemea magari ya umma kwa usafiri watalazimika kutoa hela zaidi za nauli baada ya muungano wa wamiliki wa matatu nchini kusema kwamba unalenga kuongeza nauli kwa kati ya shilingi 20 na shilingi 50 hasa kwa matatu za jiji la Nairobi. Akizungumza na mwanahabari wa gazeti la The Standard kwa njia ya simu, mwenyekiti wa muungano huo Simon Kimutai amesema kuwa kupandisha nauli kumetokana na bei ya mafuta kuongezeka kwa shilingi 9. Kwa sasa lita moja ya mafuta ya petroli inauzwa shilingi 159, lita moja ya dizeli ikiuzwa shilingi 144, huku lita moja ya mafuta ya kerosini ikiuzwa shilingi 127. Iwapo wamiliki wa matatu wataongeza nauli za magari, basi hii itaashiria kwamba abiria ambao wamekuwa wakilipa nauli ya shilingi 100 watalipa kati ya shilingi 120 hadi shilingi 150. Haya yanajiri huku waziri wa kawi nchini Monica Juma akikiri kuwa ni vigumu kwa serikali kuendelea kutoa ruzuku ambayo imekuwa ikitoa kila mwezi ili kuhakikisha kwamba bei ya mafuta nchini haipandi zaidi.
You know that the shilling has weakened, not very much because we are holding out, but the impact of all those dynamics have been the increase in the prices. Good news is we are still standing at a relatively better price, compared to our neighbors around us, and we hope that all the efforts that are going into stabilizing the world, in particular the war, will come to fruition.
Waziri Juma ameongeza kwamba kutoka mwezi Juni mwaka 2021 serikali imekuwa ikitumia zaidi ya shilingi bilioni 67 kwa ruzuku, huku kukiwa na uwezekano wa fedha hizo kuongezeka hadi shilingi bilioni 84. Hii amesema inaathiri pakubwa shughuli za idara zingine serikalini.
We will continue to pick up the subsidy, probably not at the optimal level, because we are taking the differential, we are taking the entire delta, but it might require us to change that if the situation doesn't improve. But our hope